Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanza kukarabati barabara ya Mtwapa mjini kuelekea Mtomondoni kwa kima cha shilingi milioni 30. Barabara hiyo inatazamiwa kuwanufaisha wanafunzi wa shule ya upili na ile ya msingi ya Mtomondoni pamoja na kufungua biashara katika eneo hilo. Francis Mtalaki ana taarifa zaidi.
Kamili ya barabara inayotoka Mtwapa mjini kuelekea Mtomondoni. Kwa muda mrefu wakazi wamekuwa hawana budi ila kuitumia kwa kuwa ndio njia ya kipekee inayounganisha mji wa Mtwapa na maeneo ya mashariki mwa mji wa Mtwapa, kaunti ya Kilifi.
Matatizo makubwa mara nyingi huwa ni ya usafiri. Maanake unajua eneo hili letu kwanza maji ya wakati wa mvua kukinyesha, barabara hii huwa inafurika sana maji.
Bodaboda wanaongeza bei kwa sababu ni asubuhi na unataka arauke, kwingine kuna utelezo. Sasa lazima watuongezee bei ili tukaweze kusafiri kule tunaenda.
Ujio wa tinga hii sasa ni afueni kwa wakazi, kwani katika kipindi cha miezi 4 serikali ya kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na mwanakandarasi wanatazamia kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa barabara hii kwa kima cha shilingi milioni 30 katika kilomita 2 za kwanza.
Itaenda kwa pesa kidogo kulingana na vile ambavyo Mheshimiwa Gavana Kingi serikali yake kupitia baraza la mawaziri vile walivyotupangilia. Tutatumia kima cha takriban milioni 30, alafu baadaye tutamaliza ile awamu nyingine itakayokuwa imesalia.
Barabara hii ikiweza kuwekwa lami, kutaweza kufungua sana masuala ya biashara na masuala ya kiuchumi. Kwa maana tutakuwa kuna uchumi mkubwa sana, ambapo kama hivi sasa unaona maduka mengi yamefungwa kwa sababu ya matatizo haya hii barabara. Kwa hivyo nina imani kwamba barabara hii ikiweza kuwekwa lami, tutaweza kupata wawekezaji wengi sana katika eneo hili letu.
Shule ya upili na ile ya msingi ya Mtomondoni ambazo zina zaidi ya wanafunzi 3,000 zitanufaika, kwani asilimia kubwa ya watoto hao hutumia barabara hii, na msimu wa mvua wengi wanadaiwa kuchelewa au kukosa masomo kutokana na hali mbaya ya barabara hii.
Watoto wamekuwa wakichelewa shuleni kwa sababu hii barabara inaenda direct hadi kwa shule. Kwa hivyo watoto wamekuwa wakitaabika wakati ule vile wakienda shuleni.
Na kuhakikisha kwamba mtu wa kwanza atakayehusishwa katika masuala haya ni mkaazi wa Mtomondoni, aweze kupata nafasi, aweze kuhusishwa kikamilifu, kwamba yeye pia katika ile nafasi ndogo ambayo imepangwa kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea vizuri, hususan masuala ya barabara, yeye naye pia atambulike kikamilifu.
Biashara katika sehemu hii zinasemekana kufifia, wafanya biashara sasa wakiwa na matumaini kuwa mambo yatabadilika na pia sehemu hii kupanuka zaidi.
Na pia vile vile biashara za huku ziko chini kwa sasa. Kwa hivyo naamini wakati tutakapokamilisha barabara hii, pia biashara za huku zitafunguka sana.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.